For this moment that we are going to speak your words to your people, that you may open their minds and their ears for them to hear and to understand. I know, my God, that your people, they came for this moment to listen to what you are going to speak to them. So help your people, my God, in Jesus Christ's name, say Amina. You can have a seat, please.
Mnaweza mkaketi.
I need your attention here.
Anataka usikivu wenu sasa,
And I need your participation.
na anataka pia mushiriki.
Listen to me.
Kwa hiyo sikilizeni.
Religion
Dini
is only to separate people.
ni kuwatenga tu watu.
Jesus Christ is not a religion.
Bwana Yesu Kristo sio dini.
A religious person,
Kwa hiyo mtu wa kidini
they follow a tradition.
wanafuata mila.
For example, in Israel,
Kwa mfano, kule Israeli
in the time of Jesus Christ,
katika kile kipindi cha Bwana Yesu
and after he had ascended to heaven,
na baada ya kupaa kwenda zake mbinguni,
there was many religions.
Kwa hiyo kulikuwa na dini nyingi.
The Pharisees,
Kulikuwa na Mafarisayo.
it was a religion.
Kwa hiyo Mafarisayo pia ilikuwa ni dini, ni dini hiyo.
The religion of the Pharisees.
Yaani kulikuwa na dini ya Mafarisayo.
The religion of the Sadducees.
Kuna hiyo ya Masadukayo, dini ya Masadukayo.
The Zealots.
Alafu kuna hao Wazelote.
All of them,
Yaani hao wote,
they would see God in one way.
Yaani kila mtu alikuwa anamuona Mungu kwa njia yake.
And they were all opposing Jesus Christ first.
Alafu wote walikuwa wanampinga Bwana Yesu.
After they were opposing the disciples of Jesus.
Alafu kisha walikuwa wanawapinga wanafunzi wa Yesu.
That is why
Na ndiyo maana
once they came to Jesus
walikuja kwa Yesu
and asked, why your disciples
wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako
does not wash hands before they eat?
hawaoshi mikono kabla ya kula?
Do you remember this verse in the Bible?
Si mnakumbuka huo mstari kwenye Biblia waliongea hivyo?
Why?
Kwa nini waliuliza hivyo?
Because the disciples of Jesus
Kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa hawaoshi mikono.
was not washing their hands. And for you to see, and Jesus asked them, why you, for the sake of your tradition,
Sasa ili uone, na Bwana Yesu na yeye akawaambia, kwa sababu ya tamaduni zenu,
you don't respect your father and mother?
Kwa hiyo hamwaheshimu baba na mama.
So when I say to you like this, I am a Christian.
Kwa hiyo anaposema kwamba mimi ni Mkristo,
And the other one, I am a Catholic.
alafu mwingine naye anasema mimi ni Mkatoliki, mwingine anasema mimi ni Muhindu, mwingine anasema mimi ni Muislamu,
The other one, I am a Hindu. The other one, I am a Muslim. But they say like this, God is only one.
lakini wanasema Mungu ni mmoja.
But the religion divide one.
Lakini dini zinawatenga watu.
Who is understanding?
Nani ameelewa mpaka hapo?
And you have to be very careful.
Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe mwangalifu,
For you do not turn into a religious person.
ili na wewe usije ukawa ni mtu wa kidini.
The Apostle Paul,
Mtume Paulo,
he was persecuting the Christians
alikuwa anawatesa Wakristo
because he had a religion.
kwa sababu na yeye alikuwa ana dini yake.
But when Jesus appeared to him and he fell, lost the vision,
Lakini Bwana Yesu alipomtokea na Paulo yule akaanguka akapoteza macho yake, alikuwa haoni.
he started following Jesus Christ.
Kwa hiyo Paulo akaanza kumfuata Yesu Kristo.
He didn't change religion.
Kwa hiyo hakubadilisha dini.
He was following Jesus.
Aliamua kumfuata Yesu.
Paul had no religion.
Kwa hiyo Paulo hakuwa na dini tena.
We don't have religion.
Na sisi hatuna dini.
When you say that my religion is no, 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 we don't have religion.
Yaani unaposema dini yangu, sisi hatuna dini.
We follow the teachings of Jesus.
Sisi tunafuata mafundisho ya Yesu.
Why am I making this introduction to you here?
Sasa kwa nini anawapa huu utangulizi wote?
I was standing there.
Alikuwa amesimama pale
And I was watching the pastor
na alikuwa ananiangalia ninavyozungumza na nyinyi.
speaking to you.
Because we want to help you.
Kwa sababu tunataka kuwasaidia.
He spoke to you to come tomorrow
Kwa hiyo nimewaambia mje kesho Jumatatu uombee maisha yako ya kifedha.
to pray for your financial life. Unless you are very happy with your financial life.
Kwa hiyo labda kama ni mtu ambaye umefurahishwa na maisha yako ya kifedha yalivyo.
Is there anyone here you are very happy with your financial life?
Kuna yoyote anafurahishwa na maisha yake ya kifedha jinsi yalivyo?
You don't need more money.
Yaani hauhitaji pesa tena.
Yeah. So he was invited to come tomorrow.
Kwa nilikuwa nawakaribisha mje kesho Jumatatu.
He also invited you to come on Thursday
Na pia nimewakaribisha mje na Alhamisi uombee familia yako.
to pray for your family. Is there anyone here who does not have a problem in the family?
Kuna yoyote hapa ambaye hana matatizo ya familia?
Your family have no problem.
Yaani familia yako haina matatizo, kuna yoyote?
All of you, all of us.
Yaani wote sisi.
Yes or no?
Ndio hapana?
All of us.
Wote tuna matatizo ya familia.
So, yeah, listen to what the Bible says. God said.
Sasa hebu sikiliza Biblia inavyosema. Mungu anasema
In the book of Psalms,
kwenye kitabu cha Zaburi,
chapter 81, I'm going to put it there.
Zaburi 81, tutaweka kwenye TV hapa.
That's another thing that he called you to participate.
Na pia niliwaita mshiriki kwenye matembezi ya upendo.
The love walk.
Matembezi ya upendo.
The kit, the shirt is
Kwa hiyo hizo t-shirt hapo ni 30,000.
30,000. You say, wow, but it's too expensive
Lakini unasema lakini zina gharama sana.
to learn, to invest in your love life.
Sasa kuna gharama sana kuwekeza kubariki maisha yako ya upendo mwenyewe.
How much is for a couple to get divorced?
Yaani kwa wanandoa kupata kile cheti cha talaka kule Rita ni 40,000.
So it means it's more expensive
Inamaanisha 40,000 ni nyingi sana.
for you to get divorced
Yaani inakuwa ni nyingi sana kwako wewe kuachana.
than for you to learn how to overcome the problems you have in your marriage.
Kwa hiyo kuliko wewe kutoa 30,000 ili uweze kujifunza kutatua matatizo kwenye ndoa yako.
Are you getting it there, people?
Mmeelewa sasa mpaka hapo?
Now, 81 verse 13, let us read.
Kwa hiyo Zaburi 81 mstari wa 13. Tusome wote. 1, 2, 3. Tusome. Laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenenda katika njia zangu.
So here God
Kwa hiyo hapa
is saying, oh, if my people could listen to me.
Mungu anasema laiti watu wangu wangenisikiliza, kwa sababu watu wake
Because his people was not listening to him.
walikuwa hawamsikilizi.
What is it?
Hiyo ni nini?
They were not obeying
Walikuwa hawatii.
what he was instructing them.
Hawatii kile ambacho Mungu anawaelekeza.
So when we make here the campaign to pray for your family,
Kwa hiyo tunapokuwa na hizi kampeni za kubariki familia yako, kuombea maisha yako ya kifedha kesho Jumatatu.
for your financial life, like he spoke about, for you to bring your vision to present it to God.
Kwa hiyo kama nilivyoambia, andika maono yako kwenye karatasi, yalete kesho tuyawakilishe kwa Mungu.
That is what God wants you to do.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Mungu anataka wewe uvifanye.
And every Sunday you are here
Na kila Jumapili upo hapa
and you listen us telling you what is going to be done during the week.
na unatusikiliza tukikwambia yale yatakayofanyika katikati ya wiki.
And what happens?
Alafu kitu gani kinachotokea? Hamji.
Hamji. Pamoja, pamoja. You don't come.
Hamji.
So you are not listening
Kwa hiyo unakuwa hausikilizi kile Mungu anachoongea na wewe.
what God is speaking to you. You are acting like religious.
Yaani unakuwa ni mtu wa kidini.
Take the Bible, come to the church, sit down, read the Bible, pray, dance, go back home.
Unachukua tu Biblia, unakuja kanisani, unakaa chini, unasoma, unaomba, unacheza, alafu unarudi zako.
I made my Christian duty.
Unasema nimetimiza majukumu yangu ya Kikristo.
Nothing happens in your life
Na hakuna chochote kinachotokea maishani mwako.
because you are just a religious.
Kwa sababu wewe umekuwa tu ni mtu wa kidini.
You follow a religion.
Unafuata tu dini.
If a man say to you, oh, you are going to do this, you follow.
Yaani kama mwanadamu akisema jamani utafanya hivi, na wewe unaenda unafanya.
Why do you think people, they like to go after prophets?
Kwa nini watu wanapenda kuwafuata manabii?
Because the prophet say, oh, this is going to happen. And you follow what he says.
Kwa sababu nabii anasema jamani hichi kitatokea, na wewe unaenda unafuata kile anachokisema.
When you receive the Holy Spirit,
Lakini ukimpokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuongoza.
he is going to guide you. Amina. But pay close attention.
Lakini sikilizeni, Mungu analalamika pale.
God was complaining there that his people, you who are here,
Anasema watu wake wewe.
you are not listening.
Anasema wewe haumsikilizi, hautii.
You are not obeying. But if you do so,
Lakini kama ukifanya hivyo, ona mstari wa 14 atakachokifanya.
see what he would do. The next verse part.
Mstari unaofuata. Haya, tusome hapo. 1, 2, 3. Tusome. Ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
So it means, God says, if you do what he says,
Kwa hiyo Mungu anasema kama wewe ukifanya yale anayoyasema yeye,
he would soon
kwa hiyo yeye atawaangamiza.
turn against your adversaries.
Yaani yeye Mungu atawageuza hao maadui zako ambao wanakuwa kinyume na wewe.
Who is your adversaries?
Kwa hiyo adui yako wewe ni nani? Mtesi wako ni nani?
It's not your family, but the addiction, the unemployment, the sicknesses.
Kwa hiyo sio familia yako, bali ni ulevi, kukosa kazi, magonjwa.
This is what God says. If you do what I'm guiding you, you will see that soon I'm going to overcome these problems together with you
Kwa hiyo Mungu anasema kama wewe ukisikiliza sauti yake ukiwa mtiifu, kwa hiyo kwa upesi hao maadui atawaangamiza upesi kwenye maisha yako ya kifedha.
in your financial life as well. So that is it.
Kwa hiyo ndio hivyo.
You come in the church
Kwa hiyo unakuja kanisani,
as a religious person.
yaani unakuja kama mtu wa kidini, unakaa hapo, unasikiliza vizuri,
Sit here, listen very well, say amen to everything.
unasema amina kwa kila kitu,
But when you go out of that door,
lakini ukitoka tu mlangoni unasahau kila kitu, haufanyi.
you forget everything. You don't do. Like tomorrow we are going to be here
Yaani kama kesho Jumatatu sisi
to take from here.
tutachukua kutoka kwenye Biblia
What can you do
kitu gani unachoweza kukifanya
for you to succeed in your financial life?
ili wewe ufanikiwe kwenye maisha yako ya kifedha.
If you follow it,
Kwa hiyo kama ukifuata, Mungu atakubariki.
God's going to bless you. Look at me.
Mwangalie, mwangalie.
I came, me, here, me.
Yeye, mnamuona? Mnamuona?
I came from a family of 7 children.
Yeye ametokea kwenye familia ya watoto 6.
I was not miserable.
Na alikuwa ni sio fukara.
I was very miserable.
Yaani alikuwa ni fukara sana.
I grew up without having food to eat many days.
Yaani amekuwa pasipokuwa na chakula nyumbani kwa siku nyingi.
Now you see here bishop.
Sasa hivi unamwona yeye ni askofu.
I was not born bishop.
Yeye hajazaliwa kama askofu.
Do you understand?
Mmeelewa sasa?
I started in the church like you.
Yeye ameanza kanisani kama wewe ulivyo.
I grew up seeing my father beating my mother, my mother bleeding.
Yaani amemuona baba yake akiwa anampiga mama yake, mama yake anatoka damu kabisa.
The neighbors have to come to help us.
Yaani majirani ndio inabidi waje nyumbani kwao kuwasaidia.
We were all children.
Wote walikuwa watoto wadogo.
There was a time my mother had to take all of us and go out of the house.
Yaani kuna kipindi mama yao ilibidi awachukue watoto wote awatoe nyumbani.
Who would accept a woman with 6 children?
Sasa ni nani atakayemkubali mwanamke mwenye watoto 6?
Would you accept in your house?
Wewe utawakubali?
That was we made have to go back.
Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo inabidi warudi tena nyumbani kwao.
That time, we did not know God.
Kwa hiyo kipindi hicho walikuwa hata hawamjui Mungu.
The church even didn't exist.
Yaani kanisa hata na kipindi hicho lilikuwa bado hata alipo.
And we used to blame everyone because of that situation.
Kwa hiyo walikuwa wanamlaumu kila mtu kwa sababu ya matatizo yao nyumbani.
So today, I am here preaching to you,
Kwa hiyo leo yuko hapa na kuhubiria.
not because someone did something for me,
Sio kwamba kuna mtu alifanya kitu dhidi yake, bali imani yake aliiweka kwa Yesu Kristo.
but my faith in Jesus Christ. This is the faith I'm teaching you today.
Kwa hiyo na hii ndio imani anayokufundisha na wewe leo.
Amina.
One thing I tell you,
Kwa hiyo kitu kimoja nakwambia, sio rahisi
it's not easy. When you start fighting for your family,
unapoanza kupigania familia yako, yani inaonekana kama vile ndo wanazidi kuwa wabaya, yani hata uelewi kwa nini ninaombea familia
it looks like things become worse. You don't understand why I pray for my family and the things at home is getting worse.
alafu vitu nyumbani ndo vinazidi kuwa vibaya.
Because when you attack the devil,
Kwa sababu unapompiga shetani, na shetani naye anakufanyaje?
he attack you back. Now the one who persevere
Anakupiga. Sasa yule anayevumilia ndio yule anayeshinda.
is the one that you win. In this case, I won.
Kwa hiyo kwa njia hiyo yeye alishinda na wewe utashinda.
And you win as well. But if you come, Amina, but if you come,
Lakini kama ukija, kama na wewe ukija,
I don't see you during the week. Do you see them during the week?
lakini katikati ya wiki hatuwaoni, hamji.
So how do you expect to win?
Sasa unatarajiaje utashinda?
Today, we are praying to ask God for peace.
Leo tunamwomba Mungu atupatie amani.
Peace is far away from your house.
Yaani amani iko mbali na nyumba yako.
Maybe you say to yourself,
Pengine unajiambia mwenyewe, yaani hakuna hata siku ambayo nina amani.
there is not a single day that I have peace. You wake up in the morning, you wish you wouldn't wake up.
Yaani ninaamka asubuhi sina amani, natamani hata nisingeamka.
As soon as you open your eyes,
Yaani ukifungua tu macho,
it's the problem there near your bed waiting for you.
yaani tatizo liko karibu na kitanda chako pale linakusubiria.
Until the time you go to sleep.
Kwa hiyo mpaka wakati unaporudi tena kitandani kulala, na wakati mwingine hata usiku wenyewe hulali.
And sometimes you don't sleep. The whole night there with your eye open, thinking about the problem.
Yaani usiku kucha macho yote hayo unaangalia tu, unawaza matatizo, hauna amani.
You have no peace. Then the devil comes that moment
Alafu shetani ndo anakuja sasa wakati huo huo anakuja kuongea na wewe kwenye akili.
to speak in your mind. Why you don't kill yourself?
Kwa nini usijiue?
Why you don't put an end in your life?
Kwa nini usijiue?
Why you don't kill your children, yourself, and finish with this suffering?
Kwa nini usiwaue watoto wako na umalize hayo matatizo?
You didn't do this because you have had no courage.
Yaani haukufanya hivyo kwa sababu ujasiri wenyewe huna.
And what does your religion does for you?
Sasa dini yako inakufanyia nini?
Nothing.
Hakufanyii chochote,
Because religion does not help people.
kwa sababu dini haisaidii watu.
What helps people is the faith in Jesus Christ.
Kinachosaidia watu ni imani zao kwa Yesu.
Amina. And then you listen to his voice
Kwa hiyo ukiisikiliza sauti yake na unaitii na unaifanya, kwa hiyo sio rahisi, lakini utashinda.
and obey and do it. It's not easy, but you are going to overcome. Who is understanding what I say?
Nani ameelewa somo la leo hapa mpaka hapa?
So that is it. Do you want to have peace?
Kwa hiyo ndio hivyo, unataka kuwa na amani,
Obey the word of God.
tii maneno ya Mungu.
In the book of Isaiah chapter 57.
Kwenye kitabu cha Isaya 57.
Chapter 57, verse 21. Let us read there.
Haya, hebu tusome kwanza hapo Isaya 57 mstari wa 21. Pamoja pamoja. Pamoja pamoja. Haya tusome hapo. 1 2 3. Inasemaje? Hapana amani kwa waovu, asema Mungu wangu.
So God says
Kwa hiyo Mungu anasema kwamba kwa waovu, waovu ni wakina nani?
that for the wicked, who are the wicked? Those who live a life against to his teachings.
Ni wale wanaoishi maisha yao kinyume na mafundisho ya Mungu.
For those ones, there is no peace.
Kwa hiyo anasema kwa hao hakuna amani.
People who does evil,
Kwa hiyo watu wanaofanya maovu,
these people, they have no peace.
yani hao watu hawana amani.
You know, when a people have no peace,
Unajua mtu akiwa hana amani,
they like to make the life of those who are surrounding them a hell.
yani wanapenda kufanya maisha ya wengine waliokuwa karibu nao ya maisha yao yawe kama kuzimu.
As they don't have peace,
Kwa hiyo kama wao hawana amani,
so for them, no one else will have peace.
kwa hiyo hawataki na mtu mwingine awe na amani.
Is it true or not?
Ni kweli au sio kweli?
That is it.
Ndio hivyo.
Because they don't have peace. Day and night is in your job, is at home, is in the church, is in the neighbors. Everywhere there is someone used by the devil to rob your peace.
Kwa hiyo usiku na mchana kuna watu ambao wanakufanya usiwe na amani, iwe ni kwenye familia yako, kwa majirani zako, kazini kwako, mitaani huko. Yaani hawataki uwe na amani.
But Jesus says,
Lakini Yesu amesema.
Jesus, not the religion.
Yesu. Kwa hiyo sio dini.
I give you my peace.
Amani yangu nawapa.
My peace I leave with you.
Amani yangu nawaachieni.
Not as the world gives.
Kwa hiyo sio kama ulimwengu utoavyo.
So this is the peace that Jesus wants to give to you
Kwa hiyo na hii ndiyo amani ambayo Bwana Yesu anataka akupe wewe
when you obey his words.
pale unapoyatii maneno yake.
Stop being religious.
Acha kuwa mtu wa kidini.
Ah, my religion.
Ah, dini yangu.
My religion.
Ah, dini yangu.
Jesus is not a religion.
Yesu sio dini.
The religious, they are the ones who killed Jesus Christ.
Wale watu wa kidini wale ndio waliomuua Yesu.
Let me explain to you.
Sasa hebu ngoja kuelezea, angalia.
The Pharisees, the leaders of the teachers of the law.
Mafarisayo, Yani Mafarisayo ndio walikuwa yani ndio viongozi wa walimu wa sheria.
They believed in God.
Yani walikuwa wanamwamini Mungu.
They were teaching to people the law of Moses.
Walikuwa wanawafundisha watu sheria ya Musa.
They believed people, they would only know about God through them.
Yani waliamini kwamba watu watamjua Mungu kupitia wao.
But Jesus was there.
Lakini Yesu alikuwepo pale.
Inside of the synagogue.
Yesu alikuwepo ndani ya masinagogi yale.
Rebuking them.
Alikuwa anawakemea na anawafundisha watu.
And teaching the people. So they, out of jealousy,
Kwa hiyo wale Mafarisayo kwa wivu wao wakaenda kwa Warumi, Warumi njoo, wakaenda kusema, wakasema kwamba kwa sheria yetu sisi tunamcha Mungu, kwa hiyo hatuwezi kumuua huyu, lakini tunakwambia wewe mkamate huyu mtu na umuue.
went to the Romans, come here, Roman, and said, in our law, we fear God, we cannot kill him. But we tell you, arrest this man and kill him. So who killed Jesus?
Kwa hiyo aliyemuua Yesu ni wakina nani hapa?
The religious.
Mafarisayo ni watu wa kidini.
I don't understand here.
Mmeelewa sasa hapo?
That is what religion does.
Na hivi ndivyo dini inavyofanya, yani inagawanya watu.
They divide people. You have problem in your family.
Una matatizo kwenye familia, yani kwa sababu ya hivyo,
Exactly because of that. They want you to follow their religion.
yani wanataka wewe ufuate dini yao, kwa sababu wewe hutaki kuifuata, wanakwambia kuna mgawanyiko hapo, unatoka.
Because you don't want, there is a division. Is it or not?
Ni kweli au sio kweli?
But Jesus never preached it.
Lakini Yesu hajahubiri kuhusu dini.
Because Jesus never preached religion.
Yesu hajawahi kuhubiri kuhusu dini.
He told the people, follow me.
Yesu aliwaambia watu mnifuate mimi.
To follow him.
Inamaanisha tumfuate yeye, tulifuate neno lake, sio dini.
To follow his words. Not a religion. A religion, the men say,
Dini mwanadamu anasema
you cannot cut your hair.
huwezi kukata nywele zako.
You cannot wear trousers.
Dini wanakuambia usivae suruale, huwezi kutumia vipodozi, huwezi kutumia hereni za masikioni, huwezi ukala hichi, huwezi ukala kile.
You cannot use makeup. You cannot use earrings. You cannot eat this. You cannot eat that. The religion does it.
Dini inafanya hivyo.
If you follow the word of God,
Lakini kama ukifuata neno la Mungu,
you are going to obey
wewe utatii neno la Mungu na utakuwa katika amani.
the word of God. And you are going to be in peace. Pamoja, pamoja. That is it.
Ndio hivyo.
Now, when you are religious, there are people, pastor, they say like this, you know, I don't drink.
Lakini ukiwa mtu wa kidini, kuna watu wanasema mimi sinywi pombe.
Chuala, how do they say chuala? I don't drink pombe.
Mimi sinywi pombe.
I don't smoke cigarettes.
Sivuti sigara.
Because my religion does not allow me.
Kwa sababu dini yangu hainiruhusu.
So it means they don't follow God's words.
Inamaanisha hawafuati maneno ya Mungu.
They follow the religion.
Wanafuata
Because if they follow God's words,
Kwa sababu kama wakifuata maneno ya Mungu watasema sivuti na wala sinywi pombe, kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
they would say, I don't smoke and I don't drink because my body is the temple of the Holy Spirit. And when I smoke and drink, I am destroying the temple of God.
Kwa hiyo nikivuta na nikinywa pombe, kwa hiyo ninaharibu hekalu la Roho Mtakatifu.
It means by the understanding, the spiritual understanding,
Inamaanisha kwa ule uelewa wa kiroho, sio kwa sababu ya dini.
not because of the religion. Who is understanding here?
Nani ameelewa mpaka hapo?
That is it.
Hivyo dini inagawanyisha watu.
Religion divides. And the word of God brings people together
Neno la Mungu linatuleta
and give you peace.
na linakupa amani.
Pamoja, pamoja. Give you peace.
Linakupa amani.
Religion makes people to see God in one way.
Kwa hiyo dini inawafanya watu wamwone Mungu kwa njia nyingine.
In their own way. For some people,
Lakini kwa baadhi ya watu,
in the Bible itself,
yani hata na kwenye Biblia yenyewe,
the four first books of the New Testament.
vile vitabu vinne vya kwanza vya Agano Jipya.
What are the four first books of the New Testament?
Vitabu vya kwanza vya Agano Jipya ni vipi vile vinne?
The names?
Jina la kwanza ni nini? Kitabu gani? Tuanze cha kwanza. Mathayo, Marko, Luka.
They have to go to Sunday school.
Mnatakiwa muende kule kwenye shule ya watoto kule wanapokaga kule mjifunze.
The book of Matthew
Kwa hiyo kitabu cha Mathayo
talks about Jesus, the Son of Man.
kinamzungumzia Yesu kama mwanadamu,
Mark, the Son of God.
na Marko kinamzungumzia kama mwana wa Mungu.
John called Jesus Messiah.
Yohana anamuita Yesu Mesia.
So you see, each one of them see God in a one way.
Kwa hiyo unaona, yani kila mmoja wao alikuwa anamuona Mungu kwa njia tofauti.
That's religion.
Hiyo ni dini sasa.
But you, how do you see Jesus?
Lakini wewe Yesu unamuonaje?
He's the Son of God.
Yeye ni mwana wa Mungu
Pamoja, pamoja. And I'll follow what he says.
na nitafuata kile anachokisema, na nikifanya hivyo,
When I do that, put there Psalm 81, Pastor, verse 14 again.
Zaburi ile 13 ile 10 na ngapi?
When you follow what God tells you,
Ukimfuata yeye maneno yake, ukifuata kile anachokisema, Zaburi 81:14.
what is going to happen?
Kwa hiyo kitu gani kitakachotokea?
We are going to pray just now.
Tutaenda kuomba tu sasa hivi
Just for you who came to receive peace.
kwa wewe ambaye umekuja kupokea amani.
Prepare the scissors for us to cut.
Andaa mikasi tukate riboni hizo kwa wale ambao wanazo.
So let us read there. Let us read.
Haya, tusome mstari wa 14 pamoja pamoja. Mmelala mko macho? Haya, tusome hapo. 1 2 3. Anasemaje? Laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenenda katika njia zangu. 14. Ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
That is it.
Ndio hivyo.
Soon. It will not take long.
Anasema upesi, hata chukua muda mrefu.
How long you are coming to the church and you see nothing happens in your life.
Unakuja kanisani kwa muda gani na hauoni chochote kikitokea maishani mwako?
But God promises that He is going to deal with your problem.
Lakini Mungu ameahidi atashughulikia matatizo yako kwa muda gani?
How long time?
Amesemaje?
But first you need to do what?
Lakini kwanza unatakiwa ufanyaje?
And to listen means what?
Na kusikiliza maana yake ni kufanyaje?
To obey.
Ni kutii.
To do.
Fanya.
So when we tell you to come during the week,
Kwa hiyo tunapokuambia njooni katikati ya wiki ili wewe utumie imani yako, alafu hauji,
for you to use your faith, and you don't come, do you know what you're saying to God?
unajua ni kitu gani unachomwambia Mungu?
I come on Sundays enough.
Nakuja Jumapili basi inatosha.
I can pray at home.
Naweza nikaomba hata nyumbani.
So it means you want God
Inamaanisha unamtaka Mungu aje nyumbani kwako.
to go down your house. Lie here, Pastor. Lie here. Lie here. Yeah. Hey, Vuga.
Amka.
Hey, what do you want me to do for you?
Hey, unataka mimi nikufanyie nini?
Is that what you want God to do?
Ndivyo unavyotaka Mungu aje akuamshe nyumbani kwako?
So people, you have to
Kwa hiyo unatakiwa ufanyaje?
come to the house of God.
Uamke uje kanisani.
God, what do you want me to do?
Mungu, unataka mimi nifanye nini?
Oh, come here, take your family.
Haya, njoo.
Put it in the water.
Uweka, leta picha za familia, dumbukiza kwenye maji.
Naaman had leper.
Naamani alikuwa na ukoma.
No healing, no cure for leper.
Yaani palikuwa hakuna tiba yoyote ya ukoma.
So the man of God said, 7 times.
Mtumishi wa Mungu akamwambia jichovye mara 7.
Not one.
Sio mara moja.
Not two.
Sio mara mbili.
7.
Mara 7.
And he had to go 7 times there.
Na yeye alitakiwa aende mara ngapi?
And the Bible says his flesh became clean.
Na Biblia inasema nyama yake kageuka ikawa safi kabisa.
Was it because of the water?
Je, ilikuwa ni kwa sababu ya kuoga kwenye maji?
Because of the obedience to the word of God.
Ni kwa sababu alitii neno la Mungu.
If you start obeying,
Kwa hiyo kama na wewe ukianza kutii,
you are going to see that the transformation God made in my life,
utaenda kuona lile badiliko ambalo Mungu amefanya maishani mwake, atafanya na maishani mwako hivyo hivyo.
He's going to do in your life as well. Pamoja, pamoja. Stand up, please.
Tusimameni sasa.
Where's the scissor? Let us cut this.
Mikasi iko wapi? Wewe ambao umekuja na utepe utakatwa.
Let us cut the ribbon you brought.
Twende. Wewe ambao umekuja na utepe utakatwa. Kama kuna mtu anao, nyosha tu mkono.
Just show. Don't worry, they are not going to cut your arm.
Usiwe na wasiwasi, hatukati mkono.
Just the ribbon.
Tutakata utepe huu.
Yeah.
Wewe ambao umepewa, unao.
And we are going to ask God
Tutaenda kumwomba Mungu amani.
for the peace. The Bible says Jesus is the Prince of Peace.
Biblia inasema kwamba Bwana Yesu ndio mfalme wa amani.
So he came to give us peace.
Kwa hiyo Bwana Yesu amekuja kutupatia amani,
But to those who obey his words.
lakini kwa wale wanaoitii sauti yake.
Close your eyes.
Fungeni macho. Funga macho yako, weka mikono yako moyoni. Bwana Yesu, tunaomba Baba uweze kuwapatia watu hawa amani sasa hivi, kama walivyolisikiliza neno lako Baba, wanaamua kukufuata wewe, sio dini tena, kwa sababu dini kwa miaka mingi haikuwasaidia chochote Bwana. Dini imeleta tu mvurugano maishani mwao, na ndio maana wanajikuta wana mikandamizo, wana huzuni, wanachanganyikiwa. Saa ingine wanajiuliza, mbona naenda kanisani lakini mbona maisha yangu hayabadiliki? Ni kwa sababu wanafuata tu dini. Lakini leo wamejua wanatakiwa wakufuate wewe, wanatakiwa wakutii wewe, wakusikilize wewe maneno yako. Kwa hiyo Baba, waokoe watu wako, watu wa Mungu. Utaenda kumkaribisha huyu Yesu maishani mwako. Utakwenda kumwambia Bwana Yesu, nimejua, nimeelewa, wewe ndio mfalme wa amani, na ndio maana ninakuomba njoo uyatawale maisha yangu. Mkaribishe Yesu moyoni mwako na yeye atakuja. Fanya maombi yako sasa, ongea na Bwana Yesu.